Sasa unaweza ukaandaa, niandalie nguo zote ili niweze kwenda kwenye semina. Alafu nahitaji kidogo nikafanye maombi.
Ukafanya maombi wapi? Ndio unarudi kule kwenye chumba cha peke yako?
Sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie jambo moja.
Niambie.
Hivi unahitaji maisha?
Maisha nayahitaji, lakini yapo mikononi mwa Mungu.
Yes. Ngoja nikwambie. Unaweza kuvaa vizuri kuna sababu, kula vizuri kuna sababu, na kuendesha gari, kuweka mafuta kuna sababu. Kama mimi sikuplani jenga kanisa, wakatoa fungu la 10, ukaweka mafuta kwenye gari lako ukadrive, ukawa tofauti na wanawake wengine. Sikiliza, Mungu hajakuumba wewe kwa macho matatu. Umeelewa? Unachezea kwenye akili yangu. Kwa hiyo kuandaa chumba kwa ajili ya ibada ni juu yangu, sio juu yako. Sijui kama umenielewa.
Sijakuelewa kwa sababu kuandaa chumba ni kwa ajili yako wewe, lakini bado hicho chumba kinakuwaje cha kwako peke yako kati siku ile kanisani ulisema sisi tunakuwa mwili mmoja? Si wewe ulikubali kwamba sisi tutakuwa mwili mmoja? Na wewe unafundisha kila siku kanisani kwamba si wawili tena bali ni mwili mmoja.
Sikiliza. Hivi unajua unanipigia kelele kiasi gani? Sikiliza nikwambie. Wewe ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Na nisingelipenda kusikia unabishana na mimi hata siku moja. Umenielewa? Hivi akiwa anapita mtu hapo nje ya nyumba akasikia unanijibu hivyo, nikisema haleluya anaweza akasema amen.
Anaweza akasema amen.
Ataniona mimi ni mjinga. Naomba ukae kimya.
Hawezi kukuona kama wewe ni mjinga. Hawezi kuona wewe kama mjinga kwa sababu mimi nasimamia haki yangu. Kisha kuambia kwamba tukiwa kanisani ni nabii wa Mungu, tukirudi nyumbani ni mume wa mimi. Nielewe. Tafadhali. Nielewe katika hilo. Sina nafasi ya kupoteza, kwani kuona ndoa yangu ikiangamia hivi hivi.
Naomba ukae kimya. Naomba ukae kimya.
Ninakwambia ya kwamba imeandikwa na imenenwa katika Biblia. Ndisha mwenyewe leo kwamba tazama, Mungu amefanya jambo jipya, mke atamlinda mume wake. Kwa hiyo nina kila sababu ya kukulinda wewe.
Sikiliza. Nataka nikwambie kitu kimoja, nikiwa nawafundisha watu sikufundishi wewe, nawafundisha watu wengine, umenielewa? Na kama ningekuwa na muda wa kukufundisha wewe, ningekufundisha ukiwa hapa nyumbani. Ina maana somo sikuwa nalo, lakini nimelipeleka kanisani, sijakufundisha wewe. Mimi nawafundisha wale.
Kwa hiyo
Nenda uniandalie kila kitu nihakikishe na kwenda. Na kama ukiendelea na kiburi, sikiliza, ukiendelea na kiburi nabatilisha utukufu wako. Na kama ni ibada nitafanya mimi.
kwa maneno yako unayoongea sidhani kama hapa kuna Mungu.
Unanioji nafanyaje maombi? Kwa nini uoji pesa inatoka wapi ya kuweka mafuta kwenye gari?
Nabii! Nabii! Baba! Nabii! Baba! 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 Nabii! Baba! Baba! Nabii! Nabii! Baba! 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 Baba!
Mwanamke una haya, nini unanipigia kelele wewe?
Kule kwenye chumba chako, kule kile chumba uchonizia nisiingie. Kuna kitoto kichanga kinalia kule.
Unasemaje?
Kule kwenye chumba chako unachonizia nisiingie. Kuna kitoto kichanga kinalia.
Yaani ndo sikiliza, ndo unapiga kelele hapa.
Kinalia. Kinalia, kitoto kichanga kinalia.
Hivi wewe
Yesu wangu, kitoto kichanga kipo kule.
hivi unajua wewe mwanamke mwenda wazimu wewe?
Kinalia. Yesu wangu, Yesu wangu, kitoto kichanga kipo kule. Kinalia kule. Yesu wangu.
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Ndo hayo nimekwambia usinifuatilie hata siku moja. Utachanganyikiwa wewe. Usirudie hata siku moja kunifuatilia. Hata siku moja usirudie kunifuatilia. Kitoto kinalia kichanga kakinyonyeshi. Eti mambo ya ajabu hapa. Na ukiendelea kunifuatilia nitabatilisha utukufu wako.
Yesu wangu, mbona magumu katika nyumba hii? Yesu wangu, nitie nguvu niweze kuyashinda haya. Haya mambo jamani, mbona naanza kuogopa? Mungu wangu. Mungu wangu, nyumba hii Mbona kila siku naona jambo jipya? Ah! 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 Maziwa! Nabii! Ah! Nabii! Mungu wangu, maziwa!